Asifiwe.
Amen.
Bila kukawia, tunaenda kusoma neno la Bwana katika Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu, ile sura yake ya 14. Tunaanza kwa vesi ya kwanza hadi 7. Tunasoma katika jina la Yesu. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarisheni nafasi. Na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Tomaso akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua njia hiyo? Yesu akamjibu, mimi ni njia na kweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Ikiwa mnanijua mimi, mnamjua na Baba yangu pia. Na tangu sasa mnamjua tena mumekwisha muona. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa ni maneno ya Yesu ambayo aliambia wanafunzi wake. Wakati Yesu alitaka kwenda, alikuwa anaambia wanafunzi wake maneno mengi. Aliwaarifu kwa ajili ya maneno mengi sana. Aliwaambia kwanza jinsi atauawa, jinsi atakufa na kufufuka, jinsi ataenda kwa Baba. Na hapa sasa anaanza kuwaambia ya kwamba hakuna ingine njia ambao watakayopitia, yeye tu ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ingine njia, mimi ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Msifadhaike wala msinungunike wala yaani kufadhaika ni kufikiri fikiri ni itakuwaje. Kama vile na wewe na mimi tunajiuliza itakuwaje? Lakini Yesu anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mumekwisha kuniamini, muamini na yeye aliyenituma, yaani Mungu Baba. Lakini watu wengi hata kama wanaambiwa ya kwamba Yesu ndiye njia, katika ulimwengu huu watu wengi hawasadiki kama Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia sababu alitumwa hapa duniani kututafuta sisi. Njia ni nyingi katika dunia hii na kila mtu anajua njia. Kuko njia kubwa na njia fupi, njia ndogo za kuendea katika nyumba fulani, na kuko barabara kubwa za kwenda gari nyingi, na kuko barabara ndogo za kupita gari moja. Na hizo zote ni njia. Lakini njia ya kwenda mbingu ni njia hii moja tu. Haziko sawa njia za huku duniani. Aseme nitapita fasi fulani, nikwepe hivi, nipite hivi, kusudi nifike fasi fulani. Hapana. Njia ya kwenda mbingu ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pasipo kumwamini Yesu na kumjua ya kwamba yeye ndiye njia, huyu ambaye alikuja akafa kwa ajili ya dhambi na makosa tuliyoyafanya, akayachukua msalabani, akayagogomea msalabani, akakubali kuvaa mwili wa mwanadamu kusudi apate mwanadamu. Huyu ndiye njia, na katika yeye ndimo muna uzima, katika yeye ndimo muna uhai wetu, katika yeye ndimo muna vyote ambavyo tunavyovitafuta hapa chini ya jua. Huyu njia, hakuna atakayemwona Mungu bila kumpitia, na tena hakuna atakayemwona Mungu kusema ninaamini Mungu bila kupita kwa yeye. Watu wengi ukiwaambia amini Mungu na Yesu Mwokozi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuambia ninaamini Mungu. Lakini intermediary yule ambaye anaweza tusemea mbele za Baba ni Yesu mwenyewe. Alikuja akafa, ile damu yake wakati ilimwangika alitununua. Na wakati alitununua Alijitafutia bibi harusi. Na yule anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana chapa ya Yesu Kristo ndani yake. Na kuwa mwanafunzi wa Yesu au kuwa ndani ya Yesu ni kuachana na mambo ya dunia, sababu amekwisha kutuchomoa mu watu wa dunia. Tuko katika dunia, lakini hatumo miongoni mwa watu wa dunia, wale ambao hawajui Mungu. Dunia inatutafuta na inatuona, inajua huyu ni Mkristo na huyu ni mpagani. Na kila wakati mahali unapokwenda au wakati unapotembea, unapozungumza, unapokuwa katika kikundi fulani, sherti ijulikane ya kwamba uko Mkristo. Usifikiri ya kwamba wa ulimwengu hawajui Wakristo, wanawajua kwa usemi, kwa tabia, kwa mwenendo na hali yoyote. Na tena hawatufurahii, sababu wanajua ya kwamba sisi tu Wakristo ambao watakwenda mbingu. Na Yesu ametuambia tusifadhaike, sababu tutakuta mambo mengi. Tusifadhaike, tumekwisha kumwamini Yesu, tujue ya kwamba yeye ni njia yetu ya kwenda katika ule ufalme. Tukaze mwendo, hata tukutane shida gani, hata tukutane tatizo gani, tuna njia ambayo tutaendea kutufikisha kwa Baba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usinungunike na mambo unayokutana katika ulimwengu huu. Fata mwendo, kaza mwendo. Lakini sasa watu wengi wamekwisha kuingia kanisani na mambo yao. Wamoja wanaingia na miungu yao, wengine wanaingia na manunguniko, wengine wanaingia na kiburi, wengine wanaingia na masengenyo, wengine wanaingia na mambo kadha wa kadha. Hawakuacha yale mambo ya ulimwengu, lakini njia inazidi kusonga. Ni njia ndogo ya kwenda katika uzima wa milele. Ile njia haitaki mtu ambaye anabeba mizigo mingi, inataka mtu aachane na mizigo yote ya ulimwengu huu, ile ambayo inaweza sababisha kukosa ufalme wa mbingu. Yesu mwenyewe ameambia wanafunzi wake, mimi ndiye njia. Na wewe unaweza kujiuliza kama Tomaso alimwambia, mbona hatujui njia? Unaweza jiuliza njia ni ipi? Njia ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuachana na dhambi, ile mizigo ambayo imekufunga kila wakati, ile mizigo ambayo inakutesa, zile dhambi ambazo zinakusumbua, ile hali yako ya manunguniko ya kila siku, ile hali yako ya kusengenya wengine, ile hali yako ya kubebesha wengine mizigo, ya kuwasemea uongo, ile mizigo ya uuaji, ya kwenda kwa wafumu, ile mizigo mbalimbali ambayo inasumbua, achana nayo. Kimbilia kwa Yesu kusudi siku moja uingie katika ufalme wa mbingu, sababu amesema mwenyewe hakuna ingine njia. Baba yako siyo njia, mama yako siyo njia, shangazi haiko njia. Njia ni moja tu, ni Yesu Kristo, na yeye ndiye atasimama kwenye mlango, kwa sababu anajua wote. Ukimwamini tu anakuandika katika kitabu chake. Na ile siku kila aliyeamini Yesu Kristo, ile siku ya mwisho, huyu ndiye atakayemuona Mungu, huyu ndiye ataingia katika ule ufalme, sababu mwenyewe amesema ya kwamba mimi ndiye njia. Ukristo wa baba yako usitume haukaze Mungu. Ukristo wa baba yako usitume haukaze Mungu. Fata Mungu. Baba yako afate Mungu, afate Yesu Kristo. Kila mmoja ajitahidi kumtafuta Yesu kwa moyo mweupe. Uwe mtoto nyumbani, tafuta Yesu. Uwe baba nyumbani, tafuta Yesu. Uwe mama nyumbani, tafuta Yesu. Uwe kijana nyumbani, tafuta Yesu. Uwe mzee, uwe mkongwe, uwe kijana, tafuta Yesu, sababu utakapoitwa utaenda mwenyewe, na ile njia utaingia ndani, na Yesu ndiye atakuingiza, sababu yeye ndiye njia. Tuamini ya kwamba yeye ndiye njia. Ya ulimwengu yote yatapita, Lakini hili neno la Bwana halitapita, na huyu njia ndiye Yesu Kristo. Ukimwamini siku ya leo na kuachana na dhambi, siku moja utamwona Mungu. Na kutakia uamini Yesu Kristo, na mimi nimwamini Yesu Kristo, hata siku moja tunaweza kuingia katika ule uzima wa milele. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amina.
Amen, amen.
Yesu Kristo ndiye njia, na tukubali kupitia hiyo njia ambayo haienende na dhambi. Na ikiwa katika safari yako umejikuta kabisa njiani unakuwa na kitu ambayo imekutenga na Yesu, ambayo inaweza kuwa dhambi kwa maneno, kwa mawazo, kwa mafikiri na kwa matendo, tunataka ujiunganishe tena na hiyo njia ya kweli na haki ambayo kwa kuipitia tutarithi ufalme wa mbinguni. Mahali ulipo unaweza kujiandaa, tuombe pamoja ili na wewe ujieleze peke yako mbele za Mungu na Mungu akutendee kama vile anavyotaka uenende. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wale wote ambao wanasikia ujumbe huu. Miongoni mwao kuna wale ambao wamepita kando ya njia na wanatafuta njia ya mkato, ila